Tuna waasisi nchi hii, Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abeid Karume ndio waasisi wa taifa hili, na walituachia misingi ambayo kama ilivyo kwa Marekani tunapaswa tusiguse. Msingi mama wa taifa hili, Mwalimu alisema silaha na sifa yetu kubwa ni umoja. Kwa hiyo nchi yetu ni ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Bila shaka tutatofautiana kimtazamo kuhusu sera na mikakati, lakini kamwe tofauti zetu zisiende kugusa misingi mama ya nchi hii. Mimi Kitila Mkumbo natoka kijiji cha Mgera, kata ya Mtoa, tarafa ya Ishelui, wilaya ya Iramba, Singida, lakini mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Dar es Salaam. Hilo limewezekana kwa sababu ya umoja wa nchi hii. Kuna nchi ambazo wabunge wao ni wabunge wa makabila, sio Tanzania. Tunatamani huko tuendako, watoto wangu, watoto wa jukuu zangu mimi, atoke Iramba akagombee ubunge Pemba, atoke Pemba akagombee ubunge Bukoba. Kwa hivyo tuwaombe, tuwasii wanasiasa na sisi viongozi, tuepuke kauli ambazo zinagusa misingi mama, tutofautiane kisera, hiyo inatosha. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kwa wataalamu wetu. Wataalamu wetu mmesikia, dakika moja tu Mheshimiwa Spika. Wataalamu wetu mmesikia hofu, hisia na matamanio ya Watanzania. Watanzania hawapingi ubinafsishaji wa bandari, wanataka mikataba iwe mizuri. Kwa hiyo wataalamu wetu lizingatiwe hilo.
Mheshimiwa Waziri, Waziri, nilikuwa nakusikiliza mchango wako hapa mwishoni hapa, samahani Mheshimiwa Profesa, badala ya ili neno ubinafsishaji linaweza tena kutuma ujumbe mwingine. Nadhani kuna tofauti ya uwekezaji na ubinafsishaji. Hitimisha hoja yako sekunde 30.